Welcome to day number 9. Karibu katika siku ya 9 of the 21 days of prayer and fasting, katika mfungo na maombi ya siku hizi 21. This is day number 9, and by the grace of God we are still going. Hii ni siku ya 9 na kwa neema ya Mungu tunaendelea. God has been so gracious. Mungu amekuwa mwingi wa neema. He has been speaking and moving and teaching and preparing us. Amekuwa akiongoza, akitufundisha, akituandaa for what is coming ahead of us. Kwa habari ya mambo yanayokuja mbele yetu. I want to acknowledge the presence of God in this place. Natambua uwepo wa Mungu mahali hapa, and I acknowledge the grace of our Lord Jesus Christ. Na ninatambua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo that has kept us, ambayo imetutunza until this moment, hadi wakati huu. Let us pray. Hebu tuombe. You are worthy, Father. There is no other God but you. Unastahili Baba, hakuna Mungu kama wewe. There is no other one but you. Hakuna aliye kama wewe. We thank you for this time. Asante kwa huu wakati. We worship you, Baba. Tunakuadhimisha Baba. Thank you. Thank you. Asante. Thank you, Jesus. Asante Baba. You are our rock, our refuge and our strength. Wewe ndiwe mwamba wetu, kimbilio letu na nguvu zetu. We bless your holy mighty name. Tunalitukuza jina lako takatifu. I thank you for this time. I thank you for the grace to be here and share what you're speaking in this day. Asante kwa sababu ya muda huu na asante kwa sababu ya neema ya kuwa hapa kushare mambo haya tunayoyazungumza. I thank you for every soul which has been following through, Father God, that has been praying and calling upon your name, Almighty God, since we started. Asante kwa ajili ya kila nafsi na kila mmoja ambaye amekuwa pamoja nasi na kufuatilia na kuomba, e Bwana. I pray, Almighty God, for an abundance of grace, an abundance of life over every aspect of his life, of her life, in Jesus' mighty name. Ninaomba mjazo wa nguvu zako, mjazo wa Roho wako na baraka zako, e Bwana, zikaambatane pamoja na mtu huyu. Roho Mtakatifu ukainuliwe. Holy Spirit be glorified in Jesus' holy mighty name, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Father, I thank you. Baba, ninakutukuza for you are good, kwa kuwa wewe ni mwema, in Jesus' mighty name, katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Thank you so much for sharing the testimonies. Asante sana kwa kushare shuhuda mbalimbali. I don't take it for granted. Sichukulii kawaida. When we get to share the testimonies that you guys are sending to us, the things that you are experiencing, the things which God is doing, I assure you, we cry out to God and just end up worshiping Him. Kila unapotutumia jumbe za shuhuda na mambo ambayo Mungu anatenda, hatujawahi kuzoea. Tunabaki tukimtukuza na kumshukuru Mungu for the things that He is doing, kwa mambo ambayo amekuwa akitenda.
I bless the name of our Lord Jesus Christ, and all the glory and honor belong to him alone. Nalitukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na heshima na utukufu wote ni vyake pekee. Thank you for taking time to share the testimonies, the things that God is doing. Asante kwa kushare hizo shuhuda, mambo ambayo Mungu anayafanya. Glory be to God. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. You will notice that I do not share these messages here because I do not share anything that I have not been given permission to share. Sishei mambo kadha wa kadha ambayo mnasema kwa sababu sipati kibali cha kuyasema waziwazi, lakini pia siwezi share ushuhuda wako mpaka wewe mwenyewe utakapokuwa umeutoa useme, naomba huu lishirikishe kanisa la Bwana. That is when I will share it. Hapo ndipo nitayashare hayo. But in the meantime, as a team, as a prayer team, lakini kwa wakati huu, kwa wale tu kikundi cha maombi ambacho tumekuwa tukisimama na kushirikiana katika utumishi huu, we bless the Lord so much and thank you for taking time to share what the Lord is doing. Tunamtukuza Mungu sana na kukushukuru kwa kuchukua muda kushare yale ambayo Mungu anafanya. Thank you so much to those who are giving, those who are supporting widows, students, women, and men who have found themselves in very tough positions. Asante kwa sababu ya wewe ambaye unaendelea kutoa ukisapoti wajane, ukisapoti wanawake kwa wanaume ambao wamejipata kwenye mazingira yenye utata na magumu, na kuwasapoti wanafunzi tulionayo chini ya huduma hii kuwapeleka shuleni. May the Lord God bless you and continue increasing you, na aendelee kukujaza in Jesus' mighty name, katika jina la Yesu. Father, I thank you. Baba, nakushukuru. Hallelujah. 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 Wakorinto wa pili sura ya 3 ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. The Bible says, 2 Corinthians chapter 3 verse 4 up to verse 6, the word of God says, such confidence before God is ours through Christ. Ujasiri wetu ni katika Kristo. Not that we are competent in ourselves to claim that anything comes from us, but our competence comes from God. Sio kwa sababu sisi tu bora au tunaweza kwa nguvu zetu wenyewe au uwezo wetu wenyewe, bali ushindi, uwezo, nguvu zetu ni katika Mungu mwenyewe. And he has qualified us as ministers of a new covenant. Na ni yeye aliyetufanya kuqualify kwa watumishi katika agano jipya. Not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Sio wa sheria, bali wa roho, maana sheria huua, ila roho huisha. Hallelujah. This is our confidence, Christ himself. Huu ndio ujasiri wetu, yeye Yesu Kristo mwenyewe. Yeye Kristo mwenyewe, the sacrifice on the cross, the blood that was shed, that is where we have found our confidence. Sadaka aliyotoa Bwana Yesu, damu iliyomwagika, hapo ndipo ambapo tunapata ujasiri wetu. That is where we draw our strength. Hapo ndipo tunapata nguvu zetu, tunatolea hapo nguvu zetu. That is where we find the confidence to press on. Katika hilo ndipo tunapata ujasiri wa kuendelea in Christ Jesus, katika Kristo Yesu. That is where we find the courage to continue standing in position, sharing the word, singing, praising, worshiping, testifying with one another, singing hymns, worshiping our God no matter what is happening in the world. Huko ndiko tunakopata ujasiri wetu katika Kristo mwenyewe, Ndipo humo tunapata ujasiri, tunaimba, tunasifu, tunashare neno, tunaimba tenzi na kutiana nguvu kuendelea katika safari, because the price was paid, kwa sababu gharama ililipwa. And because the price was paid, na kwa sababu gharama ililipwa, we have qualified. Tumequalify to stand in a time just like this, kusimama katika majira na nyakati kama hizi, in a time and a season like this, katika muda na majira kama haya, to declare the faithfulness of God, kutangaza uaminifu wa Mungu, to continue trusting in him, kuendelea kumwamini yeye, and continue to declare his promises and his faithfulness, na kuendelea kutamka na kutangaza ahadi zake na uaminifu wake until the end, in Christ alone, mpaka mwisho. Ni katika yeye Kristo mwenyewe, ni katika yeye Kristo mwenyewe. I once told you, God does not make an investment. He does not invest so as to lose. Niliwahi kukuambia Mungu hawekezi ili apoteze. He does not play games. Hachezi michezo. When God says, I have called you and I'm with you. Mungu anapokuambia nimekuita, wewe ni wangu. When God gives you the grace of salvation, Mungu anapokufunulia neema ya wokovu. When God speaks to you, when God gives you a promise, Mungu anaposema na wewe, Mungu anapokupa ahadi, it is because he has an agenda. Ni kwa sababu anao mpango, and his agenda na mpango wake is not just about you, hauhusiani tu na wewe, but in walking in faithfulness, as you choose to walk in obedience, unapoenenda katika uaminifu, unapoamua kuenenda katika utii, you will be shocked. Utashangazwa with the things that God is going to continue depositing in your spirit, unleashing in the kingdom and manifesting in your life. Utashangazwa na mambo ambayo yanathibitika katika maisha yako binafsi, yanafunuka katika kanisa lake na yanatimilika, yanawekwa wazi katika mwili. It begins with Christ. It begins with understanding the price that was paid on the cross. Inaanza na kutambua gharama iliyolipwa msalabani. If you have been following, kama umekuwa ukifuatilia from the first day of our prayer, tangu siku ya kwanza ya maombi yetu, the Spirit of God has been leading us on a different direction. Roho Mtakatifu amekuwa akituongoza katika direction ya tofauti. We have not been led to start fasting and praying for our children and pray for our jobs and pray for healing and pray for this and that. Hatujaongozwa kuomba kwa ajili ya watoto wetu na nyumba zetu na uzao na uponyaji, but we have been constantly reminded every day, lakini kila siku ya Mungu tumekuwa tukikumbushwa kila leo concerning our rightful place in Christ, kuhusu nafasi yetu ya kihaki kabisa kama wana wa Mungu. Because every blessing, kwa sababu kila baraka, every good thing, kila jambo jema comes, linakuja after having a clear understanding, baada ya kuwa na uelewa kamilifu about who Christ is and who you are in Christ. Baada ya kujua Yesu ni nani na wewe ni nani ndani ya yeye Kristo Yesu. This is where we draw our confidence. Hapo ndipo sisi tunapopata ujasiri wetu.
This is how we face everything that everyone else is facing, but we don't die. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza kupita katika mambo kama wanayopitia wengine, lakini hatufi. We continue moving. We continue walking in his grace, in his light. Tunaendelea kuenenda katika neema yake, katika nuru yake, because kwa sababu we have a savior, tunaye Mwokozi, and so we have hope in him. Kwa hiyo tunalo tumaini katika yeye. And so as we are looking at where we are right now, kwa hiyo tunapotazama pale tulipo sasa hivi, as we also look back to where we came from, from the month of January, na tunapogeuka na kutazama pale tumetoka tangu mwezi wa kwanza, we find the confidence to say, I will get where God wants me to get at the end of this year because he has spoken, I have experienced him, so nothing will stand in the way of his purpose. Hapo ndimo tunapata ujasiri tunapotazama pale tuko, tukiageuka na kuangalia mwezi wa kwanza mpaka hapa tulipo, tunapata ujasiri wa kusema tutafika pale tunapaswa kufika, pale Mungu alitutazamia kufika mwisho wa mwaka huu, tutatimiza yale Mungu alitutazamia kuyatimiza mwisho wa mwaka huu, tutayaishi yale Mungu alitutazamia kuyaishi mwisho wa mwaka huu, kwa sababu huyu Mungu tunayemwongelea tumemuona. This is where we find our confidence. Hapo ndipo tunapopata ujasiri wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah. When God says you have been qualified, Mungu anaposema umepata haki mbele zake, it means you have been trained. Inamaanisha umefundishwa. You cannot qualify without training. Huwezi kuqualify, huwezi kugraduate, huwezi kusogezwa hatua pasipo kumaliza shule. So if God is saying today, kwa kama Mungu anasema leo, you have qualified, umestahili nafasi, amekupa nafasi, amekupa nafasi, amekupa kuwa mwana. There has been a season of preparation. Kumekuwa na nyakati za maandalizi, which makes him say today, yanayomfanya aseme leo kwako, you are mine, wewe ni wangu, you have qualified, nimekupa nafasi, now let's go, na twende sasa. For one to qualify, ili mmoja a qualify, it takes some training. Kuna maandalizi. Rebesilaredeshnayabaka. Replaredarishtayabakoria redestayabasika. Ekarareshtayabaka. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Listen, even the enemy, hata adui, does not use random people. Hatumii random people. Hatumii watu wa hovyo hovyo. He seeks those who qualify. Anawatafuta wale ambao wana viwango. So when God declared that my son, my daughter, you have qualified, umefika kiwango, u wa kiwango, through my son Jesus Christ, kupitia mwanangu Yesu Kristo, you have been qualified, umepata nafasi, umestahili nafasi. It is our responsibility, ni wajibu wetu sisi to acknowledge that God has spoken, kutambua ya kuwa Bwana amesema, and to faithfully, na kwa uaminifu kabisa, boldly, kwa ujasiri, step into position, kuingia katika nafasi, without doubting, without question, without fear, without asking for mercy, pasipo mashaka, pasipo maswali, pasipo hofu, pasipo kuomba msamaha, because when the king has spoken, kwa sababu mfalme anapokuwa amezungumza, it is yes and amen, ni kweli na amina. You have been qualified. The king has spoken.
Umestahili nafasi ulionayo kama mwana, kwa sababu mfalme ameongea. Mfalme ameongea. Now let me take you through a conversation which happened before those who have qualified even knew about. Wacha nikupeleke katika mjadala fulani umetokea ambao ulitokea katika Biblia na kabla hata ya walengwa kujitambua, kukawa huu mjadala ulishafanyika. Daniel chapter 1 verse 4 to verse 5. Daniel sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. The word of God says, young men without any physical defects. Now this was the king speaking. The king was saying, I need you to find me young people with these qualifications. I need you to find me these people with these qualifications. He say, find me young men, that's verse 4, young men without any physical defect, handsome, showing aptitude for every kind of learning, well informed, quick to understand, and qualified to serve in king's palace. He was to teach them the language and literature of the Babylonians. The king assigned them a daily amount of food and wine from the king's table. They were to be trained for 3 years, and after that they were to enter the king's service. Biblia ya Kiswahili inasema, mfalme alitaka vijana wasio na kasoro. Mjadala ulienda hivi. Mfalme alitaka vijana wasio na kasoro, wazuri wa umbo. Biblia ya Kiingereza inasema handsomes, wenye uzoefu wa kila hekima, wenye akili na maarifa, na wanaofaa kutoa huduma katika ikulu. Alitaka pia vijana hao wafundishwe kusoma na kuandika lugha ya Wakaldayo. Mfalme aliagiza vijana hao wapewe chakula bora ambacho yeye mwenyewe alikula na divai ambayo alikunywa. Vijana hao walitakiwa wapewe mafunzo kwa miaka 3 kisha wapelekwe kwa mfalme. Hallelujah, praise God. When this discussion was going on, wakati huu mjadala unaendelea, Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego were not a part of it. Wao Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwa sehemu ya mjadala. They were picked, walichaguliwa among many, kati ya wengi, because they had these qualifications, kwa sababu walikuwa wana hivi vigezo. Now pay attention, go with me. Sasa sikiliza kwa makini, twende pamoja na mimi. When God is saying you have been qualified, Mungu anaposema ya kwamba kuanzia leo wewe umepewa nafasi, umequalify, this is what is happening, because in the spiritual realm it doesn't work like how it works in the physical realm. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mambo hayaendi kama katika ulimwengu wa mwili. In the spiritual realm, God is speaking to Jeremiah and he's telling him, before you were formed, I knew you. Katika ulimwengu wa roho, mambo hayaendi kama ulimwengu wa mwili. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikujua. Meaning, before I created you, I had an agenda. Maanake kabla sijakuumba, nilikuwa na mpango, and I knew the type of a person that I'm bringing on earth. Na nikajua aina ya mtu ambaye ninamleta katika dunia. There were some qualification that this person had, not was going, see, it's not this person was going to have. No, no, no. I created this person with specific DNA and specific things which makes this person the idea that I had when I was creating him. Everything that is going to manifest is inside of this being. Oh, Father God, Father God, listen.
Anamwambia Yeremia, kabla sijakutoa kuumba katika tumbo la mamako nalikujua. Manake alikuwa ana kusudi kabla Yeremia hajatengenezwa. Anamwambia nilikufanya kuwa nabii juu ya mataifa. Manake Yeremia alitengenezwa na akaqualify kuwa nabii wa mataifa. Hakufanyika kuqualify wakati ana miaka 13 pale Mungu anaongea naye. No, no, no. Before God, Yeremia aliqualify from the time anakuwa created. Maana Mungu hafanyi kazi ya kupoteza. God does not waste anything. So when he was creating him, he knew what he was creating. Kwa hiyo wakati anamuumba alijua mtu ambaye anamuumba. Everything that was needed for Jeremiah to be the prophet to the nation, kila kitu kilichohitajika ili Yeremia kuwa nabii kwa mataifa was already in Jeremiah when he was being created. Kilikuwa tayari ndani ya Yeremia wakati anaumbwa. It was the matter of manifestation. Ilikuwa ni swala la kuja kudhihirika tu. Now listen very careful. Sasa sikiliza kwa makini sana hapo. What this king Nebuchadnezzar, huyu mfalme Nebuchadnezzar, in the Bible chapter and verses that we have read, katika chapter na mistari tuliyosoma, he had an agenda in his mind and picked people who fit the qualifications he wanted. And Daniel, Meshach, Shadrach and Abednego had no idea. Now, just like the way Jeremiah had no idea what God had in mind until it was manifested. Wakati mfalme huyu Nebukadnezar, nisikilize kwa makini, anasema kwa habari ya vigezo wanavyovitaka, alikuwa anatamka mambo ambayo anayataka. Daniel, Meshach na Abednego wala hawakujua kulikuwa na discussion gani imefanyika kabla wao hawajachaguliwa. Wakajipata tu ni kati ya vijana wachache waliochaguliwa kutoka katika taifa la Wayahudi na wamewekwa pale kwa habari ya kutumika katika ikulu. Nao wakajipata katika position kabla hata hawana habari ya kwamba tayari wamequalify. They found themselves in a position and they didn't even know that they've already qualified. Walijipata wako katika nafasi kabla hata ya kuwa na uelewa kamilifu ya kwamba wamesha qualify. This is why, sikiliza kwa makini, listen very careful. This is why what the king was going to do was to teach them a new culture. Mfalme alichokuwa anajiandaa ni kuwafundisha utamaduni mpya because they have already qualified in their own culture. Kwa sababu tayari walishakuwa wamequalify katika culture yao binafsi iliyowajenga. They've already been seen to be better than the rest. Walishaonekana kuwa ni bora kuliko wengine. Now listen to me very careful. Where you are heading, pale Mungu anapokupeleka, where God is taking you, kule Mungu anapokupeleka, you do not qualify after getting there. You qualify right now. Hauqualify baada ya kufika kule, una qualify right now as we are speaking. And so God has already ordained a time like this for you. Mungu alishayajua majira na nyakati kama hizi juu yako. So what God wants from you and me today, anachokitaka Mungu juu yako na juu yangu leo hii is this, ni hili tu. Will you abide and allow me to train you and take you where I want you to go? Je, utakubali au utakubaliana na mimi ili nikufikishe ninapotaka kukufikisha? Because it's not about qualifying. Kwa sababu sio swala la kwamba je, una vigezo ama una. You have already qualified. That's why you are here today. No matter how crazy things may look like, no matter how terrible things may feel like, you have already qualified and you have been made for a time like this.
Haijalishi mambo yanaonekanaje, uliumbwa na kutengenezwa kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi. It is not by chance, si kwa bahati mbaya. Is you are living in a plan. Unaishi katika mpango kamilifu. Will you and me say yes? Je, mimi na wewe tutasema ndio Bwana? For us to now be positioned, because to be qualified is one thing, but to be positioned is another thing. Now that's a topic for another day. Ili sisi tuweze sasa kuwekwa katika nafasi ya utendaji, maana kuwa na kiwango ni jambo moja, lakini kuingizwa katika utendaji ni jambo jingine. Are we going to say yes? Je, tutasema ndio? Are we going to say yes? Isaiah 55 verse 8 to 9. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. For my thoughts, maana mawazo yangu, are not your thoughts, sio mawazo yako. Neither are your ways my ways, wala njia zetu si kama njia zake, declares the Lord, asema Bwana. As the heavens are higher than the earth, kama ambavyo mbingu ziko juu ya dunia, so are my ways higher than your ways, ndivyo ambavyo njia zangu ziko juu kuliko njia zako. And my thoughts than your thoughts, na mawazo yangu kuliko mawazo yako. Will you let me take you there? Je, utaniruhusu nikupeleke ninakotaka kukupeleka? That's a question. That's a question. Right where you are, I need you to take a moment of silence and listen. And whatever God is speaking right now, kindly give your response. Na kusi uchukue muda wa utulivu na ukimya. Na lolote ambalo Bwana anakusemesha saa hii ama atakusemesha, tafadhali patie jibu. Don't let this year end like the rest of the years. Usiache mwaka huu uishe kama miaka mingine. This is a tough year for people who do not abide with him. Huu ni mwaka mgumu kwa watu ambao hawakubali, hawako tayari kuenenda na Kristo. But it's a powerful year to those who submit unto the Lord. Lakini ni mwaka wenye nguvu kuu kwa wale wanaojinyenyekeza na kuenda pamoja na yeye. Will you say yes? If you have been here, kama umekuwa hapa and you've never ever received Jesus as your Lord and Savior, na hujawahi mpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, if you have been here, kama uko hapa and you have not restored your relationship with Christ, na kuna maeneo uliharibu na hujarudisha mahusiano na Kristo, right where you are, say, Lord, I'm here. Sema, Bwana, niko hapa. Forgive my sins. Samehe dhambi zangu. Cleanse me with your blood. Nioshe kwa damu yako takatifu. Fill me with your Holy Spirit. Nijaze na Roho wako Mtakatifu. I give you my life. Nakupa maisha yangu. Help me. Nisaidie. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wherever you are, popote pale uko, if you've prayed this prayer, kama umeomba haya maombi, the past is gone. Ya kale yamekwisha. You are a new creation. Wewe ni chombo kipya. Now, will you let him walk with you every step of the way? Je, utamruhusu aende na wewe kila hatua? I leave you to Do it. I pray that you will make the right decision. Na kuachia wewe na ninakuombea ufanye maamuzi sahihi. God bless you so much. Thank you. Barikiwe. Asante.